Ni muujiza kwa hakika. Vile viatu vinaonekana kama vimevaliwa na mtu, ingawaje vimewekwa tu. Tutawezaje kuzichukua zile nguo? Kwani siwezi kuendelea kubaki hivi kwa muda mrefu.
Makubwa nakwambia. Hiki kijiji kinaitwa kijiji cha Nyansule. Na hii nyumba unaoiona hii nyumba ya bibi moja anaitwa Bibi Nyau, anakaa na mume wake anaitwa Babu Nyau. Nakwambia washirikina kweli. Hizi nguo zitakuwa za mjukuu wao mmoja wa kiume, ndio nilitaka tuziibe. Lakini cha ajabu naona vitu vinatembea na havionekani. Sasa mi wazo langu hapa, kwanza tupatoke, twende tukatafute sehemu nyingine, ikiwezekana wewe ukajifiche. Huwezi kuendelea kutembea uko uchi hivyo. Halafu mi nitakutafutia nguo nitakuletea, utakaa sehemu nisubiri. Nadhani tumeelewana.
Chaunabe mke wangu, ni kitu gani kinafanya tuendelee kugombana kila siku na tunakosa maelewano bila sababu za msingi? Kumbuka wewe ni mke wangu, yani wewe ni mamilo. Kama ni mamilo na mimi ni babilo, lazima tukae tuongee na letu liwe moja. Maisha gani kila siku ya kupigizana makelele Chaunabe? Mimi nimechoka kwa kweli, nataka tuwe na amani.
Waluguru wezi wa mafuta, Wachaga Mwamposa atawaua. Yaani mimi nilivyojua mume wangu Mchaga nikajua nimeula, kumbe nimeula wachuya. Yaani we Mchaga gani? Mchaga wa kwanza mimi nakuona huna hela ndio wewe. Na hivi ninavyokuambia hapa hakuna maelewano. Mimi nataka unipe talaka niende nyumbani. Nimechoka. Vipi vya kuvumilia, lakini siwezi kuvumilia njaa. Inafikia hatua kuna siku ipita hatuli jamani. Hata kama ndio kukosa, sio staili hii. Mchaga unamiliki makoti ya suti. Mia ilotoboka katikati huna. Maisha gani hayo?
Yelewi kiru. Ina maana Chaunabe imefikia hatua ya kutaka kunidhalili na kunivua nguo hivyo mbele za umma. Mimi ni mwanaume nayemiliki makoti ya suti na sina hela. Kama sina hela, mbona ukuwa unakula mawe? Kila siku ulikula unachotaka, na nilikupa mavazi na kila kitu kizuri unachopenda, sheri wangu. Inakuwaje leo unanisaliti na kuniita majina mabaya na maneno ya kunikashifu? Unanikosea sana. Maisha ni kupanda na kushuka, Chaunabe.
Yaani maskini ana fikra za kijinga kweli kweli. Eti maisha kupanda na kushuka. Aliyekwambia hivyo nani? Maisha ni kupanda tu. Kushuka anataka nani? Weka unataka kushuka, shuka peke yako. Alafu ukijua unataka kupanda tena, tutafutane tupande wote. Mimi narudi nyumbani. Nimechoka kula mboga za majani jamani. Nyama nakula nani? Si tukale majani. Sie marasta au seme sie mbuzi. Nimechoka babu, naondoka. Wewe ukipata hela utanifuata nyumbani.
Ama kweli leo nimeamini ukaribu wetu na shetani ni kama kalio na nguo ya ndani, yani chupi au vesti.
Zinduna, kiukweli mimi nakushukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi hadi wakati huu. Nimepata mavazi na hakika nimeyafurahia sana. Kuanzia sasa nitakuwa mtu huru, lakini kamwe sintaweza kusahau wema wako. Hakika umepambana nami kwa kila nyakati. Mungu atakulipa.
Balanda, wala usijali. Mimi nimekusaidia kwa moyo mmoja na kwa wema, kwa sababu najua yawezekana na wewe ukanisaidia kesho na kesho kutwa. Mimi malengo yangu ni kupata pesa. Naomba unisaidie nipate pesa. Ijapokuwa najua kwenu nyinyi watu nyoka sio kitu cha thamani sana.
Zinduna, leo nataka kukuonyesha maajabu miujiza nilionayo. Ninaweza kuzitengeneza fedha, lakini pia nilikuelekeza kuhusu utajiri wa dhahabu tunaomiliki sisi nyoka watu.
Kwa maana haiwezekani mwanamke niliyekuoa kwa ndoa ya kanisani tena kukiwa na wazazi na mashahidi, leo hii unanigeuka. Wewe huna tofauti na shetani cha unabe, kwa sababu umeshawahi kusikia habari kuwa kuna watu wanajiuaga kwa sababu ya mapenzi. Mimi mwenyewe nina moyo mwepesi kama pamba, ukipulizwa tu ni heka heka. Naweza nikajitoa maisha yangu muda wowote ili nikuonyeshe kama mimi ni mtu ninayejiweza, tena ni mtu ambaye nina maamuzi magumu. Huwezi kutaka kunikataa wakati umeshapoteza gharama zangu nyingi. Nimepoteza kila kitu changu kwa sababu yako. Leo hii nimekosa kazi ndo unaniacha. Hili halikubaliki.
Wewe, hebu acha kunihubiria hayo maneno. Mi naona yansaidii chochote. Unachotakiwa kujua ni kitu kimoja. Mimi hapa nitarudi ukiwa na hela. Kama huna hela naenda zangu, naenda kwa wenzako kukusaidia. Mtoto wa kike jamani anahitaji matunzo. Mtoto wa kike sio wa kuvumilia, waliumbwa kuvumilia wanaume. Sasa mimi jamani, na urembo huu mtoto laini, navumiliaje matatizo yako? Pambana nayo. Ukiamaliza rudi. Mi nipo na kusubiri bebi wangu.
Kwa hivyo, kuhusu utajiri wala hutakiwi kuwaza, kwani ni vitu vilivyo ndani ya uwezo wangu. Na nilisha kuahidi nitakufanya kuwa mtu tajiri. Na leo nitakuonyesha kitu. Enyi wakulu wangu, wakulu, wakubwa wa nyoka, ninataka mnisaidie jambo. Ninayo haja ya kumfurahisha mtu huyu aliyenisaidia. Basi nileteeni zawadi kwa ajili yake. Ninataka fedha na dhahabu. Hivi vyote ni kwa ajili yako.